Hapo leo tulidili sana na jambo la kwanza kubwa kabisa, kwanza kutoa nini maana ya afya ya uzazi.
Mm.
Hapo tuligusia sana na kwanza tulianza kujenga msingi kwa nini watu wanapata hizi changamoto.
Mm.
Tukagundua changamoto kubwa ni uelewa, na kwa sababu tuko kanisani, ile Hosea 4:6 ni kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tukajenga msingi pale na tulitoa maana, labda ni kwa faida ya ambao hawakuweza kufika, ambao tunawakaribisha kuja katika siku chache ambazo zimesalia. Tulizungumza juu ya nini maana ya afya ya uzazi kwa mwanamke au kwa mabinti, na tukasema hii ni hali ya ustawi kamili wa kimwili, akili na kijamii katika masuala yanayohusiana na mfumo wa uzazi. Kwa hiyo mtu anapokuwa amestawi, amekuwa yuko vizuri, yuko kamilifu kimwili, anakuwa hana changamoto kiakili na kijamii. Tulizungumza kwamba mtu anaweza kawa kimwili yuko vizuri, lakini saikolojia yake haiko sawa. Kwa mfano labda amepata matatizo ya uzazi, mirija imeziba kwa mfano, amekosa watoto, ndoa inaingia mgogoro, familia, lazima saikolojia yake inapata shida. Kwa hiyo huyu hapa anakuwa na matatizo ya afya ya uzazi kwa sababu ya akili, sio kwa sababu tu mwili peke yake, lakini jamii inayomzunguka anaweza akatengwa, anaweza akasema vibaya. Kwa hiyo hayo yote yameambatanishwa kwenye masuala yanayohusiana na mfumo wa uzazi pia. Lakini pia unaweza ukaumwa mwili kwa mambo mbalimbali, umepata maambukizi kwenye via vya uzazi ukawa na matatizo. Unaweza ukawa kwenye hali ya kujifungua ukapata fistula ya uzazi. Ni changamoto ambazo zinaathiri mwili, zinaathiri akili, zinaathiri jamii pia. Kwa hiyo tumezungumza hayo kwa urefu kabisa, lakini tukasema kwamba afya ya uzazi inaathiri sana mahusiano ya ndoa, kwa sababu ili uwe na afya kamili ina maana unakuwa na uwezo wa kuwa na ndoa nzuri, unaweza kufanya tendo la ndoa kwa kuridhishwa na kwa usalama. Na hayo mambo mawili ni muhimu sana yakazingatiwa, lazima iwe salama na ya kuridhisha. Lakini hii inaleta uwezo wa wewe kuweza kuamua lini upate watoto.